اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah. Ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, popote pale mlipo mnaofuatilia Maalim Shabani Online. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Ndugu zangu wapenzi watukufu, leo tupo katika Ramadhani pili au Ramadhani mosi. Wako baadhi leo ni Ramadhani pili, wanakiingia magharibi wanaingia Ramadhani tatu, na kuna baadhi leo ikiingia magharibi ndio wanaingia Ramadhani pili. Alhamdulillah, lote yote hakuna shida, lakini sote tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tulikuwa tunapejishana ada ile ya kusaidia ndugu zetu, kusaidia futari, kuwasaidia daku. Alhamdulillah, watu wapo wawili watatu wametoa tasaddaku yao. Nikasema si haba, hichi kilichotoka kwanza tuwaishe kupata japo mchele. Tumepata nyumba hizi 10 alhamdulillah, na mchele kama mnavyouona tumeugawa kwenye mafungu hayo, na hichi kilicho mnachokiona ndugu zanguni tunawapelekea wahusika majumbani. Sasa yale ambayo tunayoyazungumza ndio haya watukufu wa Islam, alhamdulillah. Na bado tunawaomba wale wenye nacho, wale ambao watakaoguswa na hili jambo, ila mwaka huu tutaenda tofauti kidogo. Utofauti wake, hatutawakabidhi wale tukatembea na makamera kule majumbani. Baadhi ya watu wamenipigia simu wanaotoa sadaka zao na hata wengine wasiotoa, ambia Maalim Shabani, sisi tumekuamini na hatuhitaji kwenda kuwachukua kamera wale watu, tunahisi kama vile ni kudhalilika. Kama tumetoa kwa ajili ya Allah basi wapelekee tu. So ile tunakwenda, zamani ilikuwa tunakwenda mpaka majumbani tukiwa tunawakabidhisha, na nyinyi mlikuwa mnaona vile tunavyokabidhisha zile amana, na tulikuwa tuna uwezo wa kuwaita waje wachukue hapa, kila mtu mmoja mmoja anayechukua muwe mnamuona, lakini inakuwa si kitu kizuri. Iweje we leo unapewa unasaidiwa, alafu dunia mzima inajua kwamba wewe umesaidiwa? Subhanallah. Ila kule kwenda majumbani mwao kuzungumza nao na kujua hali zao, ile hali mpaka leo huwa bado tunaifanya na tunakwenda, ila tunakosa tu sometime muda. Lakini katika kuwapa sasa, tumeona hapa tufanye kificho na tufanye ikhlasi na tufanye siri kidogo, lengo wasijisikie aibu na wala wasionekane katika kamera, dunia mzima yawaona kwamba wale ndio wenye hali ngumu, si kitu kizuri. Kwa ajili hiyo tumeona bora tuonyeshe kile tulichokipata, lakini wakati wa kuwakabidhi hakuna haja ya kufanya kamera. Nafikiri hilo mtakuwa mmenielewa, na yote tunakusudia kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapenzi watukufu, kwa kweli mnachokifanya si kitu kidogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe jaza yenu, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aweke kwenye mizani yenu ya kheri. Kila yule ambaye amehusika kwa kidogo na kikubwa, na yule pia aliyehusika hata kwa dua pia, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunamuomba. Mwingine anatamani kutoa hata japo 10,000, lakini subhanallah hiyo 10,000 hana. Mwingine atamani hata japo 2,000, yeye mwenyewe hata hiyo 2,000 hana, lakini anaomba dua, anasema Mwenyezi Mungu inshallah na mimi ukiniwezesha nitatoa. Pia si jambo dogo. Inawezekana dua yako uliyoomba ndio imewalainisha wengine kutoa. Inawezekana dua yako uliyoomba ndio imejalia hawa wamepata. Usije ukaona kwamba wewe hufanyi chochote, la hasha. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, wale ambao mmetoa tasaddaku zenu, basi mchele kama huu mnavyouona tutaupeleka, utawasaidia watu daku. Uongo huu kwenye familia utasogeza japo hata wiki moja. Wiki moja kumlisha mtu si jambo dogo, ni jambo kubwa. Ndio ile siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu atawatangazia, atawaita na kuwaambia, jamani, wako wapi wale ambao walikuwa wakinilisha? Watu watashangaa, kwani wewe Allah ulikuwa unakula? Kuna atakuja atanadi Mwenyezi Mungu, wako wapi wale walikuwa wakija kunitembelea mimi Allah? Watu watastaajabu, watashangaa, kwani Allah wewe ulikuwa unaumwa? Wako wapi wale ambao walikuwa wakinisaidia kipindi na shida? Kwani Allah ulikuwa una shida? Allah mwenyewe atajibu, anasema mja wangu fulani fulani alikuwa na tatizo moja mbili tatu, alilalamika na hamukumsaidia. Mja wangu fulani fulani alikuwa na tatizo fulani, mlimsaidia, basi kumsaidia kule ndo mlikuwa mmenipa mie.
Leo nataka niwalipe jaza yenu. Unaonaje tunaitwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama? Kila punje moja ya mchele ambayo kala mja wa Allah, wewe unakosa nini? Kwa ajili hiyo ni mambo makubwa sana ndugu zangu. Kwa kweli hali mtaani ni ngumu. Hali si hali, kwa kweli si hali. Wewe ukiwa una futari 10, una futari 5, una futari 6, wallahi kuna watu shekhe wanafuturu tu maji na tende. Kuna mtu anafuturu tu uji. Wewe uamini siku moja, hebu niambie Maalim Shabani, hicho unachokiongea kama ni kweli, hebu njoo, hebu nipeleke kwenye hizo nyumba, alafu utaona ukweli wake. Allahu Akbar. Kwa ajili hiyo watukufu wa Islamu, haya ni machache nilitaka niwaeleze kwamba ile tasadaku yenu ambao mmetoa basi ni hii, tumenunua mchele hizi nyumba hizi tumepata nyumba 10 na bado tunahitaji aidha tupate nyumba endelevu zaidi au tuendelee kuwashika mkono nyumba hizi hizi 10 mpaka mwisho wa mwezi. Tuwapelekee wiki ile la kwanza, ikiwezekana mlete tena tupeleke wiki lingine, mawiki 4 tu. Allah akitaka nyumba 10 hizi tuende nazo mpaka Ramadhani iishe, itakuwa tumefanya jambo kubwa. Malipo yake hatutaweza sisi kuyahesabu. Allah mwenyewe ndiyo atakayeweza kutulipa. Ni hayo machache ndugu zangu, bado tunawashajihisha wale ambao wenye nacho, basi msichoke, milango iko wazi. Hii ni kheri na huu ni mwezi mtukufu, kwa mwaka unakuja mara moja, na hatujui Ramadhani inayokuja huenda tukakutana nayo, huenda tusikutane nayo. Basi hapa ndipo pakupupia kisawasawa na kumwomba Allah rehema zake. Ndugu zangu, sina mengi, ni kikubwa ni hicho nitaka niwaeleze ile tasadaku yetu. Kama mnavyoona, hatuna la ziada. Nyuma kamera akisimama vema Habibi Suleiman bin Sultani na msimamizi wa vipindi Bwana Hamis Kimaka, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Hatuna la ziada, tunawatakia utazamaji mwema, tunawatakia Ramadhani karimu, tunawatakia tarawehe njema. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na istidadi tuweze kuisali tarawehe mpaka mwisho wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.